Bedroom bungalow.
Bunga.
Okay, kama kawa Unkut On Air na tuko live siku ya leo. Tumerudi na episode nyingine tofauti kidogo, mwecheche kabisa, na usisahau tarehe mbaya saa mbaya. Tuko hapa na Mentor Class, tuko na TK mwenyewe, tarehe mbaya saa mbaya, tuko na Dangote hapa na kama kawaida Chingalinga, Mr Director pia ako hapo hivyo, Trapper Bands hatuwezi msahau. So leo tunapiga tu ma recap vitu zile zimekuwa zikihappen kwa nchi kuanzia kwa county levels mpaka national levels, na tukiangalia tumeona kumekuwa kukinyesha. I think since hii mwaka ianze, nadhani mvua imekam, tunaweza sema ni blessings, na pia upande mwingine pia inakujanga kama curse kidesign. Ukiangalia kama Nairobi saa hizi naona ni kama mambo imechemka sana, floods zinaumiza wasee huko, wasee wengine wanadai, na ukiangalia kwa media vitu mob sana zimefichwa mainstream media manze, kwa nini hamuongelee hizo vitu? Tunaona wasee wanakufia Nairobi Rivers. Ukiangalia side zingine, kuna video fulani nimetoka kucheki saa hizi, kuna msee amekufia kwa gari, yaani watu wanadai manze kwa sababu ya hizo floods. Sijui ni curse Kenya imekasiwa, sijui nini ina happen manze, ama namna gani? Tarehe mbaya saa mbaya.
Bana, mimi hapa nikisema unajua ilikuwa tarehe ngapi yenye mvua ilinyesha? Yaani floods ilikuwa. Unajua kweli?
Bado inanyesha tu, yani inanyesha
Bado inaendelea tu.
Si ndio ilianza siku ilikuwa mbaya zaidi ilikuwa siku
continuous.
Ilikuwa juzi.
gani?
Juzi.
Ilikuwa juzi, na juzi ilikuwa tarehe ngapi?
5.
Ilikuwa tarehe 7.
Jana ndio ilikuwa tarehe 7.
Leo ni tarehe 8, jana ilikuwa tarehe 7, juzi tarehe 6,
Ilikuwa tarehe 6.
Ilikuwa tarehe 6. So according to me, mi naona hiyo siku Raila aliongea.
5, 6.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Wewe unajua kuna ile MOU ilikuwa inafaa ishe tarehe ngapi?
Tarehe 7.
Tarehe 7. So according to me, according to my understanding, mi naona hata Raila mwenyewe ameona vitu haziendi sawa. Yeye akajaribu kuambia Wakenya amekasirika sana. Kulingana na mimi. Raila amekasirika vibaya sana. That's why hiyo kasi kwa sababu huyu jamaa ni legend.
Baba saa hii baba saa anakuja na mvua.
Lazima kuna design baba lazima aongee na Wakenya. Lazima asiongee na Wakenya, lazima itapita itafanya mambo mengi.
Hai,
So mimi nasema Raila amejaribu kuongea hapa. Tarehe mbaya sana mbaya.
bora unafikiria.
Tarehe mbaya amepitia maneno yake.
Basi
Hapana, ukweli ilikuwa ni tarehe 7.
shule ungekuwa hivyo.
Wakae chini waone, kwa sababu wasema hiyo kitu ina end. Yani inaisha. Hiyo makubaliano yao, MOU inaisha tarehe 7.
MOU hiyo ya.
Lakini Raila aliona hizi vitu haziendi vizuri, ikaamua tume moja moto. Kitu kama isha hapa niko hivi tu hivi.
Sasa unasema
Alafu sikia kuna hiyo by the way Kenya inanifurahisha, unajua nini?
ya State House.
Kuna wale walikuwa na complaining ati oh, sijui ati maandamano inafanya watu wafanye kazi, sijui nini. Sasa aha, hii mvua ndio ongeko. Hata kufunga kazi kwa sababu ya maandamano. Ndio nakwambia nakuleta pale, hiyo ni Raila anajaribu kuongea. Ama unaona mtu ama unaona aje?
Hiyo ni maoni yake, maoni ya tarehe mbaya saa mbaya.
Huyu ni mchawi.
Ale nakwambia
Kama
Bro, shule ungekuwa hivyo basi ungekuwa profesa.
wapi kama hii ni akili yenye tutatumia.
hapana, hapana.
Kwani Raila anakujia tu Nairobi peke yake na kuna kaunti ngapi Kenya?
Sikia hiyo, sikia, tulia, tulia.
Mbona hizi kaunti zingine eh?
Unajua pale hivyo uongozi uko wapi?
Bado ndo kuna power.
Pale ndio kila kitu, bila ndio headquarter ya wachana na Kenya peke yake.
Headquarters.
Hiyo ni capital city of Africa, Nairobi. So kila kitu inaanzia pale.
Lakini
Inaanzia pale.
Kitu yote huwa ikihappen na happen Nairobi. So Nairobi ndio baba lao. Na Nairobi ikitingika kidogo, hiyo ni Kenya imetingika. Na bado inaendelea. Hii vitu itakuwa Busia wapi wapi wapi, kwa sababu baba anataka kuongea.
Baba ameongea.
Oh, imeanzia huko itaflow chini mpaka ifike Busia mwisho huko.
Imeanzia huko ikiflow ikikuja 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 mpaka Busia. Mtarajie, na mimi najua ita happen.
Hiyo ni maoni ya tarehe mbaya saa mbaya. Menta, unakubaliana na kijana ama wewe mambo yako iko namna gani?
Sasa
Hii akili yake tutatumia next year.
ukweli
Akili ya huyu tutatumia next year. But according to me, mi na feel too kuna so many things that governor neglect. Like government is not focusing on the serious issue. Like huwezi niambia ati hiyo drainage ya Nairobi, hiyo ndio drainage yenye tunategemea kama capital city ya Africa.
Na hizo issue za drainage by the way Nairobi zimeongelewa sana
Na kuna nasikianga
Kwa sababu
sana.
mimi nasikianga tu inakuanga control by cartels. Cartels wamejenga places yenye
Yeah. Masiwa, sewer lines zinapita ya.
sewage ya drainage inafaa kupita.
na drainage inafaa ipite, na ukijaribu kuongea kama governor, Wewe next chenye wanakufanyaga ni kukua impeach hadi yani wanajaribu watakufanyia kila kitu.
Unaumishwa nje.
So see what is happening. So utapata the main people who have been affected by this flood, yenye unasikia mtu amekufa nini nini nini, utapata sana sana si hao wenye hiyo properties, not the owners of those properties, are the people, the residents, yani wale wenye wanaishi Nairobi ndio wanakuwa affected.
Yeah.
Kwa sababu unajua utapata huyu mtu amejenga nyumba yake, yeye yuko hapo, yeye yuko hapo, watoto wake maybe hata wanaishi side si hizo side
Yeah, yuko hapo, aishi hapo, very true. Ama hata wako majuu. Ama hata wako majuu.
hao wako sawa. So una get hizo points zenyewe. Alafu at long run saizi kila mtu ana Sakaja, Sakaja, Sakaja. Yes, Sakaja hajafanya kazi kwa Sakaja hata pia saizi na ukienda Nairobi saizi unaweza dhani uko sijui uko Kayole.
Alafu unaona kuna
Unajuanga Kayole?
Yeah.
statement Sakaja alisema jana.
Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu ndio like utaget hizo like iko town nayo ni chafu, unaona? Nairobi nayo ni chafu. Lakini sasa hii issue ya drainage, to me I feel like it shouldn't be blamed. However much it should be blamed, but also consider that kuna national government hizo vitu zingine pia
Yeah, very true.
wanaangalia
Especially Nairobi being the capital city na ni kama ndio headquarter naweza sema ya nini kaunti zote huko.
ni city of Sasa inamaanisha it's not only upon him, it's upon the national government plus him to make sure vitu zimerun Nairobi fiti.
Yeah. Na hata apart from hiyo, apart hata from nini Sakaja nini na national government, hiyo kitu pia inarudi tu pia mpaka kwa mwananchi wa chini. Sababu at the end of the day kama ni blame, blame itabidi iende kwa kila mtu. Sakaja pia ni mwanadamu tu.
Because unaona, lakini to me you also to like maybe let me brief it in a way that Dangote maybe ataongelea much more.
Yeah.
Huyu jamaa pia is also premature, like hiyo jamaa pia brain yake sijui pia. Sasa yeye tena anakuja kuongea instead of condoling with the people wenye wame lose life ama wenye wame lose property, yeye sasa hata hajui kuongelesha watu.
Yeah.
Yeye pia hajui kuongelesha watu. Unaona mtu kama Sifuna anajua kwa ana take the blame, we as leaders nini nini, but yeye pia take the blame.
Yeah.
But for me, I only condone with the people wenye wame lose life,
Yeah, when you lose property,
wame lose property. Mi hata kwanza kwangu inakuanga property is not only a big deal. Kwa kitu ya maana ni kwanza life.
life sana.
Kuna ule mtu yenye maybe yeye alienda Nairobi, ametoka Busia, ameenda Nairobi kutafuta, na nyumbani hapa watu wametegemea yeye, like ameru ati uja.
Yeah.
Kuna wale wenye wanasemanga bwana, nisipo make it in the city mi sirudi nyumbani, in one way or the other I should make it.
Very true.
Sasa ile nye mtu amejituma ameenda Nairobi, is struggling to like anataka kuchange life of his family, alafu incident kama hiyo imempata, maybe sasa yeye ni huyu mtu yenye alikufa ndani ya gari, na get.
Haya ni ngori. Ni mbaya sana.
So to me na feel tu gava inafaa ifanye kitu ya maana.
Gava imefail, gava imefail sana. Ama namna gani, Dangote?
Okay, mimi niko na maoni mbili. Mi maoni yangu ya kwanza first, mimi nalaumu county government of Nairobi.
Yes.
Na ya pili pia nalaumu residents wa Nairobi. Kwa sababu kwa nini nalaumu governor ama na timu ya governor? No one is above the law.
Hiyo ni county government, yeah.
County government. No one is above the law. Kama umejenga nyumba ya drainage, hiyo nyumba inakubaliwa ibomolewe.
Juu ya drainage ibomolewa. Yeah.
Unaona? Kwa sababu zote unaniambia ati mtu amejenga nyumba juu ya sewage, hatuwezi bomoa juu ati hiyo nyumba ni ya Ruto.
Tricky sana.
Inamaanisha there is no fairness. Unaona? Obvious kuna hiyo maskini na tajiri. Tajiri atakuwa tajiri, maskini atakuwa maskini zaidi. Na wakati hata alafu najua pia Sakaja yeye anasema ati yeye vile alikuwa mdogo aliona hizo mabuildings zikitengenezwa, hizo old buildings za Nairobi. First of all, yeye ni governor. The moment siku hii siku kuna watu wa weather wanatangazanga wanasema mvua inakuja.
Yeah.
Weatherman.
We precaution gani unachukua kama governor and your team, eh? To make sure disaster ikikuja, eh?
Siku watu wetu wasikuwa affected, yeah.
Mnaweza icontrol hata kama mwezi kuweza kuicontrol. Unakumbuka wakati ya Sonko rescue team, baadaye alikuwa ana play a very big role.
Yeah.
Nasikia ile jamaa alikuwa anapiga hata tu simu ambulance hivi tayari imeshafika hapo.
Na kurescue watu.
Unaona, governor na vitu kama hizo. Unaona? Na yeye ni kila kitu. Sasa hivi umeona serikali ya Nairobi imeenda kwa national government. Hiyo si ni kuongea na Ruto nini nini, kwa sababu ni kama yeye na Ruto ndo wana manage Nairobi.
Very true.
Watu wazikuwa wana dedi, wewe unakuja kusema ati sijui nini nini. Wewe solution gani una provide kwa watu wa Nairobi? Kwa sababu at the end of the day watu ni taxpayers.
Wanalipa do.
Na pesa yao inafaa ifanye kazi.
Unaona?
Hizo drainages na everything zishughulikiwe.
Sasa hiyo county government ya Nairobi first of all ina fail watu. Bwana Nairobi bwana, huwezi kaa kama hujalipa license.
Hawezi.
Huwezi fanya biashara hata mimi wakati nimestay Nairobi, hasa wakahawa kuna pale town huwezi enda, wakipata wanashikwa.
Yeah.
Unaona? So county government hiyo nayo ina fail. Alafu kitu ya pili pia kuna watu Nairobi, yani mtu Nairobi umekaa nyumba ina nini, kama imekataa kuja nyumbani. Usikatalie pale unaumia hadi unakufa ati niko tu Nairobi.
Ubebwe na mafuriko.
Eh? Rudi nyumbani, rudi nyumbani wakati ya mvua hii, rudi sasa balaa gani sasa balaa kukufa, si urudi nyumbani, urudi kama mvua imeisha.
Ni mbaya sana. Ni mbaya sana.
Maybe hata hana transport ya kurudi hiyo.
Mimi naye
Rudi nyumbani.
Hiyo transport
Kitu cha mimi naweza sema mazee, venye Dangote amesema, kama una feel wewe ni msee wa home mazee, hata kama fare imekataa unaona kimeumana, baada ya mafuriko ikumaliza imekupiga, tupigie tu simu tuone venye tunaweza changa changa kidogo, at least
Rudi nyumbani. Huko hakuna mvua.
wapi?
mrudi home tusikupoteze.
Hii Kenya hii.
Lakini nini, the county government ya Nairobi mazee, tumefail sana, tumefail sana mazee. Tujaribu kushughulikia hizo stories za drainages na kila kitu, because nimeona tu saizi yani manze kila kitu ni politics.
Hadi maji ndani ya basi bwana.
Na hiyo story ya drainage haiko tu Nairobi peke yake, iko mpaka Busia. So tuangalie hiyo maneno na tujaribu kushughulikia. So manze venye nilikuwa nasema nini Sakaja, gava ya Kenya, wacha niweke tu blame kwa gava ya Kenya manze. Nini serikali ya Ruto imetufail sana. TK, I think nitakupatia kama dakika moja utufungie hii story ya mafuriko ya Nairobi.
Bwana, mimi kenye naweza sema tu hapo viongozi wamefail kama viongozi. Kwa sababu hiyo flood ya hiyo Nairobi si ati kitu haiwezi kontroliwa. Unajua watu wanaweka blame, wanasema ati yo sijui Sakaja ati msilaumu sijui flood sijui nini ati haiwezi control ati sijui human nature sijui nini.
Wapatie mfano, mpatie mfano ya Budalangi.
Hapana. Mimi ocha kwetu huko ocha penye ilikuwa ocha kwetu huko Budalangi. Ilikuwa na mafuriko na hiyo mafuriko pia kuna watu walikuwa wanakulia. Na watu wanakuja wanavunja dike hiyo nini. Mafuriko inasumbua watu, lakini tangu itengenezwe vizuri mpaka saa hii haijaisumbua.
Ile wazimu.
So kuna makateli tunawaita makampani B.
Ngoja kwanza tumalize, alafu tutakuja anza, alafu aendelee
Kuna pale lazima tarudi kwa step.
Kuna makampani B.
kwanza.
Hao
Ona kidogo kwanza.
Ngoja kidogo.
Umesema ati penye ilikuwa ocha kwenyu.
Kwani siku hizi umebadilisha hoja?
Endelea.
iko sawa. Iko sawa.
Waliama ocha.
Huko sasa hivi mimi ni mtu ya CBD huko town ndio inaita ocha. So majamaa wote wamefail, kitu inaweza kontroliwa venye Budalangi ilikuwa sasa hii isumbui na huko ndio mbaya. Ya Nairobi haiwezi kuwa mbaya kuliko ya huko. Ya huko ilikuwa mbaya sana.
Ni kweli.
So inaweza kontroliwa kila kitu.
Tena wale wako na leg, wako na nini bwana.
So inaweza kontroliwa.
So wasema nze gava, tuache kutumia kila situation kitu kidogo mkiona inafanyika mnatumia kama
Wanaweka siasa.
Unaona kitu kama hiyo chinga hii ya mwisho tu.
advantage, mnaweka siasa ndani kukulia, si poa.
Unaona hii Busia yetu pia na hizi drainage yetu ya upumbavu upumbavu hii, wasipotengeleza siku ingine pia tutakuwa tutabebwa.
Yeah. Tutaenda hapo hivyo, tutapigwa na mafuriko mbaya sana.
Na Busia tulikuwa na drainage.
Hakuna
Kama hakuna
Hakuna? Unaona juzi juzi hapa Chikuzee imebidi waambush watu usiku, watu wanaenda mazao wanajenga juu ya drainage masaa 8 za usiku,
wabomoe bwana.
Kuna ghorofa moja
na mafuriko hapa itapiganga tu watu iliwaangusha kwa Museveni huko.
Chinga, nikikata hii. Kuna ghorofa ingine hapa kubwa sana hapa town. Sitaki nitaje jina lakini wanajua.
Taja tu
Wamejenga kwa line ya sewer. Ndio inafanya hii town yani sewage inapasuka kila mahali.
ni gorofa gani hiyo?
Hapo Shivling hapo.
Ghorofa gani?
Gorofa Shivling hiyo yenye ilikuwanga Tesia.
May hiyo.
Na hiyo kitu kuna time ilikuwa inafaa ibomolewe hiyo gorofa. By the way, gorofa Shivling. Na hiyo kitu ijaanza leo, kuanzia madai ya 2010 kama inajengwa, kabla ijengwe.
Tuangalie maneno.
Sijui walihonganaje manze. Kenya sijui tunakuangaje. Yaani gavani lazima tu mkule kila mahali. Shivling imejengwa juu ya drainage, juu ya masiwa. Siasa imekuwa hapo mingi, kitu kidogo inanyamazishwa.
Hata last minute hiyo juzi juzi yenye Tom alikuwa na bomoa town, wakasema wanaibomoa. Wapi?
Walipiga kitu kidogo kama kitu kidogo.
Wako ibomoa ili.
So majamaa manzee bana, hii story tusiangalie tu Nairobi peke yake, hii inakata across.
Kwa sensitive sana.
Hii story ya drainage ni kitu mbaya sana.
Hadi kwa ile MP mwenye alidedi ule. Kwa pia barabara ilikuwa mbaya.
Story ya drainage ni mbaya sana. I think.